Hatimaye Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai kujulikana leo. Hatima ya dhamana ya meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai inatarajiwa kujulikana leo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ikiwa tayari amekaa rumande siku 14 tangu alipofikishwa mahakamani hapo Septemba 19 mwaka 2024. Kesi inayomkabili ni kuchapisha taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii, ambapo uamuzi wa leo unatarajiwa kutolewa na hakimu mkazi mfawizi Franco Kiswaga. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye dhamana ya meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai inatarajiwa kujulikana leo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, akiwa tayari amekwisha kaa rumande siku 14 tangu alipofikishwa mahakamani hapo Septemba 19 mwaka 2024. Irani yarusha makombora zaidi ya 400 kuipiga Israeli. Jeshi la Irani limefyatua makombora zaidi ya 400 usiku na kulenga Israeli na kusema imefanya hivyo ili kulipa kisasi kufuatia Israeli kumuua kiongozi wa Hamas na kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah Septemba 28 mwaka 2024, ambaye alikuwa mshirika wa karibu wa kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei. Rais wa Marekani Joe Biden ameingilia kati na kuliagiza jeshi la Marekani kuisaidia Israel kuyadungua makombora hayo, ambapo hadi hivi sasa Israeli imesema tayari baadhi ya makombora yamedunguliwa. Nasrallah ameiongoza kundi la Hezbollah tangu mwanzoni mwa miaka 1990 na alibadilisha kundi hilo kuwa jeshi kubwa la kisiasa na kijeshi. Alikuwa mshirika wa karibu wa kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Khamenei na adui mkubwa wa taifa la Israel kabla ya kuuawa katika shambulio la anga la Israel, ambapo baada ya kifo chake Israel imesema Nasrallah alikuwa mmoja wa maadui wakubwa wa taifa la Israel, na wakati wote kuondolewa kwake kunaifanya dunia kuwa na mahali salama. Mauaji na kauli hiyo vimeambatanisha Irani na kuwapa kulipiza kisasi mpaka hivi sasa. Ni taarifa kutoka huko nchini Israeli. Hatimaye jeshi la Irani limefyatua makombora zaidi ya 400 usiku huu kulenga Israeli na kusema limefanya hivyo ili kulipa kisasi kufuatia Israeli kumuua kiongozi wa Hamas na kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah Septemba 28 mwaka 2024, ambaye alikuwa mshirika wa karibu wa kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei. Mke aweka zuio mumewe ashindwa kuzikwa. Mwili wa mfanyabiashara maarufu wa madini mkoani Arusha Christian Temu umeshindwa kuzikwa katika kata ya Moshono mkoani Arusha licha ya taratibu zote za mazishi kukamilika, ikiwemo kaburi kuchimbwa baada ya mke wa marehemu aitwaye Yasinta Kalawe kwenda mahakamani na kuweka zuio la mumewe kutozikwa kwa madai ya kutoshirikishwa kwenye taratibu zote za mazishi. Mwanamke huyo alipeleka maombi hayo madogo na kuweka zuio hilo mahakamani kupitia mawakili wake hadi hapo pande zote mbili zitakaposikilizwa na kupata mwafaka. Imeripotiwa kuwa katika msiba huo kila kitu kilikuwa kimeandaliwa, lakini waombolezaji kutoka sehemu mbalimbali wamelazimika kuondoka hadi watakapotangaziwa siku nyingine tena ya mazishi. Ni taarifa kutoka huko jijini Arusha. Hatimaye mwili wa mfanyabiashara maarufu wa madini mkoani Arusha Christian Temu umeshindwa kuzikwa katika kata ya Moshono mkoani Arusha licha ya taratibu zote za mazishi kukamilika, ikiwemo kaburi kuchimbwa baada ya mke wa marehemu aitwaye Yasinta Kalawe kwenda mahakamani na kuweka zuio la mumewe kutozikwa kwa madai ya kutoshirikishwa kwenye taratibu za mazishi. Dhamana ya Boniface Jacob yatupwa mpaka Oktoba 7 mwaka 2024. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imepanga Oktoba 7 mwaka 2024 kutoa uamuzi juu ya dhamana ya meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai baada ya leo kutupilia mbali maombi ya serikali juu ya kiapo cha ziada katika kiapo cha awali. Nje ya mahakama, wakili wa utetezi Peter Kibatala ameongea kuhusu hoja za serikali zilizotupiliwa mbali sambamba na matarajio ya uamuzi wa Oktoba 7 mwaka 2024 utakaotolewa na hakimu mkazi mfawizi Franco Kiswaga. Kibatala aliendelea kusema kuwa tunafurahi leo mahakama imekubali hoja zetu zote, Imetupilia mbali hoja za serikali. Kuna kipande kimebakia cha dhamana ambapo mahakama imepanga Oktoba 7 kwa ajili ya uamuzi. Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai alifikishwa mahakamani Septemba 19 mwaka 2024 na kisha kuwekewa pingamizi la dhamana katika kesi inayomkabili ya kuchapisha taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imepanga Oktoba 7 mwaka 2024 kutoa uamuzi juu ya dhamana ya meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai baada ile kutupilia mbali maombi ya serikali juu ya kiapo cha ziada katika kiapo cha awali. Spika apitisha hoja za kumng'oa makamu wa rais nchini Kenya. Baada ya wabunge 291 kuunga mkono hoja za naibu rais Rigathi Gachagua kuondolewa madarakani, spika wa bunge la Jamhuri ya Kenya Moses Wetangula ameidhinisha hoja hiyo na kusema imekidhi vigezo 11 vya kikatiba. Hoja hiyo imewasilishwa bungeni leo Oktoba mosi mwaka 2024 na mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse, ambapo Gachagua anatuhumiwa kufadhili maandamano ya vijana Gen Z, ufisadi na kueneza chuki za ukabila. Kifungu cha 150 cha katiba, hoja ya kumuondoa naibu rais inapaswa kuungwa mkono angalau theluthi moja ya wabunge wote. Hiyo ni sawa na wabunge 117 kati ya 349. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye baada ya wabunge 291 kuunga hoja na naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua kuondolewa madarakani, spika wa bunge la Jamhuri ya Kenya Moses Wetangula ameidhinisha hoja hiyo na kusema imekidhi vigezo 11 vya kikatiba. Yatafutwa kwa kuwanyonga mke na binti wa kazi. Mkazi wa barabara ya 4 Ali Baghdadi mwenye umri wa miaka 60 anatafutwa na jeshi la polisi mkoani humo kwa tuhuma za kumuua mkewe Seila Mohamed mwenye umri wa miaka 50 pamoja na binti wa kazi Asha mwenye umri wa miaka 20 kwa kuwanyonga kwa kamba ya katani kisha kuwatoboa macho. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Septemba 30 mwaka 2024 na kamanda wa polisi mkoani Tanga Ali Machusi Mchukuzi, tukio hilo lilitokea saa 1 kamili usiku na baada ya mtuhumiwa kufanya kitendo hicho alitokomea mbali. Aidha, jeshi la polisi Tanzania limetoa wito kwa wananchi kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa mahali atakapoonekana ili achukuliwe na hatua za kisheria ziendelee. Ni taarifa kutoka huko Tanga. Hatimaye mkazi wa barabara ya 4 Ali Baghdadi mwenye umri wa miaka 60 anatafutwa na jeshi la polisi mkoani humo kwa tuhuma za kumuua mkewe Seila Muhammad mwenye umri wa miaka 50 pamoja na binti wa kazi Asha mwenye umri wa miaka 20 kwa kuwanyonga na kamba ya katani kisha kuwatoboa macho.